Habari za saa hizi, karibu sana mtazamaji kwenye habari saa 24 tulionayo leo hii. Ni tukio la mama mjamzito aliyefariki yeye na mtoto wake huko Handeni, na pia tuna habari za waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa leo ana ziara ya kikazi Kariakoo pamoja na Jangwani. Kwa hayo na mengineo mengi, ungana na mimi ninaitwa Maimartha Jesse. Hapa kwetu ni habari saa 24 mchana na usiku. Karibu sana. Tukio la mama mjamzito aliyefariki yeye na mtoto wake huko Handeni Tanga, kisa ni kukosa vifaa. Inasemwa kwamba hili ni kosa la kimaadili. Tupate habari zaidi. Mkurugenzi huyu wa idara ya afya, uzazi, mama na mtoto ameendelea kusema kwamba mama mjamzito hatakiwi kutoa pesa au vifaa akiwa kwenye mchakato wa kujifungua. Na habari saa 24 tulifika mbali kidogo kumpigia DC wa Handeni na kujua hali halisi ilivyo kwa sasa Handeni. Mtazamaji wa habari saa 24 hewani tunaye DC wa Handeni Mheshimiwa Albert Msando. Habari yako mheshimiwa?
Salama, habari mama.
Salama kabisa. Kwa sasa hali ikoje kwenye familia na wanahandeni wote kwa ujumla?
Familia inaendelea kuomboleza kwa sababu ni msiba mzito kufiwa na mpendwa wao, na katika mazingira ya msiba wenyewe. Kwa hiyo wanaendelea kuomboleza, na leo tumepata ugeni mheshimiwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga amefika kutoa pole kwa familia.
Okay. Lakini mkurugenzi idara ya afya, uzazi, mama na mtoto yeye ameendelea kusema kwamba mjamzito hatakiwi kutoa pesa au vifaa akiwa kwenye mchakato wa kujifungua.
Yeah.
Sijui kwa upande wako wa Handeni umejipangaje kabla na baada ya hili kutokea?
Hayo ndiyo maelekezo ya serikali na tumeendelea kusimamia kwamba kwa wajawazito wasilipishwe na gharama zozote, lakini ni lazima pia mi binafsi ikiri kwamba yapo mazingira inatokea kwamba mjamzito mwenyewe, kwa sababu hazuiwi yeye mwenyewe kuwa amejiandaa kabla ya kujifungua. Sasa kumekuwa na maswali, nimeona hata kwenye mitandao huko watu wanauliza kwamba sio hivyo, wanalipishwa, wanafanya hivi na hivi. Hapana, ni vyema tukaliweka hili vizuri kwamba mtu ujauzito sio bahati mbaya, hauji kama dharura. Ujauzito ni kitu ambacho mtu anakuwa amejiandaa nacho, amejipanga nacho kwa muda wa miezi 9 mpaka anaenda kujifungua.
Tunaamini mpo kwenye uchunguzi kwa sasa, lakini watu wengi wanahoji, je, adhabu ya watu hawa waliofanya uzembe huu, uvunjifu huu, ukosefu huu wa maadili?
Ndio. Mimi nimesema wafukuzwe, na hili naendelea kulirudia kwamba mtu kama tukimkuta na makosa sisi tutamfukuza. Nimeshamwelekeza mwenyekiti wa baraza la madiwani kwamba kwa sababu hawa ni watumishi wa halmashauri, tukikuta kwamba kuna uzembe, tukithibitisha, sio tukikuta. Sasa hivi tunachofanya ni kuthibitisha, tutawapa haki zao zote za msingi za kusikilizwa, tutawapa nafasi ya wao kujitetea, lakini kama kuna uzembe tunawafukuza.
Habari saa 24, wasanii wanaotumia mihadarati mbaroni, wanaohamasisha pia mbaroni na kupimwa kwa sasa ni nje nje. Ameyasema hayo Kamishna Jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na madawa haya ya kulevya DCEA Aretas Lyimo.
Kwa sababu mtu akishatumia dawa za kulevya anapotea kiroho na kimwili na kijamii pia. Kwa hiyo sasa tunachokifanya ni kuwaokoa, kuwarudisha.
Ili taifa lisiendelee kuingia kwenye matumizi ya dawa za kulevya.
Kama una habari, matukio, visa, mkasa, 0714080880 uungane na sisi hapa studio. Tusisahau wafanya biashara, nafasi ya matangazo bado ipo. Ni habari saa 24, mimi mtangazaji wako Maimartha Jesse. Usikose habari saa 24 asubuhi, mchana, jioni na usiku. Nasema usiku, usiku wa manane.